Ni kisa ambacho kimelitikisa taifa lililo na nguvu zaidi ulimwenguni, kikidhihirisha mojawapo wa vidonda sugu vinavyozidi kuikula Marekani.
Over, man. Like it had to been like 5 or 6 cops, like they was all getting shot down, man. It was right after the rally, like we were just walking to the car, man. All the cops. How many? Like.
Rais Obama amekashifu kisa hicho kilichosababisha vifo vya maafisa watano wa polisi, akisema kwamba ni cha kutisha. Kisa hiki kilitokea wakati wa maandamano ya kupinga tukio la hivi juzi tu ambapo Philando Castile aliuawa na polisi akiwa kwenye gari na mkewe na mtoto. Kisa hicho kiliwekwa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua hisia kali mno, huku baadhi wakilalama kwamba maafisa wa polisi wanawalenga watu weusi huko Marekani. Matukio hayo yakichochea uhasama ambao umekuwepo kwa miongo sasa, ubaguzi wa rangi.
I'm scared. I'm scared for my grandchildren, to be out here not knowing that, when they put their hands up or if they comply, they still going to be murdered. They're still going to be shot. So what do we do?
It's racist. We're living in a modern day racist society.
Mshukiwa mmoja wa ufyatulianaji wa risasi na ambaye aliuawa amenukuliwa akisema kwamba alikuwa ameghadhabishwa na wazungu. Akaelezea kwamba alitaka kuua wazungu, hasa maafisa wa polisi, na akaendelea kuelezea maafisa wa polisi kwamba yeye hakuwa amejiunga na kundi lolote lile na vitendo vyake vilikuwa kwa hiari yake. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.